Hali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania? Ibana, habari exclusive kabisa ambazo tunazo kutoka hapa nyumba ya habari BMTV Tanzania ni kwamba mfanyabiashara maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, Mohammed Mo, wenyewe wanamuita Mo, ambaye ni mfadhili na mwekezaji katika klabu ya Simba. Kila mtu anafahamu kwamba taarifa za kutekwa kwake leo mapema alipokuwa anakwenda gym, na ilionekana kwamba aliweza kutekwa na kupotea, kupotezwa kabisa na kutokuonekana mpaka sasa. Alichukuliwa kunako ambako hakufahamiki. Tunamaanisha taarifa zikufikia mtazamaji wa BMTV Tanzania ni kwamba klabu ya Simba katika program zake zingine wameshindwa leo kufanya mazoezi kutokana na simanzi kubwa na taharuki kubwa, kwa sababu bosi wao, mwekezaji wao, tajiri wao, unajua ndo kila kitu Mohammed Dewj kwenye Simba kwa sasa hivi, ukizingatia kwamba wamekuwa na taratibu za uwekezaji ambapo zabuni yake au share yake katika klabu ya Simba ilikuwa ni asilimia 49 na ile 51 ilibaki kwa wanachama pekee. Kwa hiyo klabu ya Simba kama timu wameshindwa kwenda kufanya mazoezi na mazoezi yamevunjwa rasmi mpaka pale taarifa kamili zitakavyokuwa zimeweza kutolewa kuhusu upatikanaji wake, na wanaomba tukinukuu taarifa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Bwana Manara, Haji Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba ameandika maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram. Uongozi wa klabu ya Simba kwa mashauriano na benchi la ufundi la klabu yetu chini ya kocha mkuu Patrick Aussems limeamua kuahirisha mazoezi ya timu leo ili kutoa fursa kwa wachezaji na benchi la ufundi kushiriki ipasavyo kwenye dua na sala kwa ajili ya kiongozi wetu Mo Dewji. Tunaomba tena na tena Watanzania na wanaotutakia mema wote waweze kushiriki nasi kuombea uhai na uzima, kwamba Mohamed Dewji aweze kupatikana akiwa salama, na ndivyo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Pale awali Haji Manara alikuwa amezungumza na wanahabari katika eneo la tukio huku akiwa na mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamaanisha RC Paul Makonda, na kuweza kusema mambo mbalimbali ikiwemo ni kuelezea tukio zima, na hapa unaweza kumsikiliza akiweza kufafanua, na kikubwa anawaambia Watanzania waweze kuwa watulivu, mashabiki wa Simba na Watanzania wote wanaopenda klabu ya Simba na wapenda soka kwa ujumla. Msikilize Haji Manara mwenyewe.
Taarifa mapema tuliwahi hapa, lakini nashukuru jeshi la polisi, nashukuru kamati ya ulinzi na usalama chini ya RC Makonda na makamanda wote kwa kulifuatilia jambo kwa karibu. Tunalowaomba wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba watulie wakati huu vyombo vya ulinzi vikiendelea kumtafuta na kuwezesha kupatikana kwa mlezi wetu pamoja na mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji, lakini na kuwapata wahalifu. Kwa hiyo tunaomba watulie. Muhimu kama alivyosema RC na kamanda Mambosasa, si vizuri kipindi kama hiki sisi tena tukawa wasemaji wengine wa kuzusha taarifa na kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Taarifa rasmi zinatolewa na polisi na RC. Kwangu mimi ni kuomba wana Simba watulie, wanachama wa Simba watulie, wapenzi wote wa mpira watulie, na familia yake wameniahidi kwamba wako katika utulivu. Nazungumza na mzee wake na familia yake katika utulivu. Kwa hiyo tuwaombe watu wote watulie, tukiacha vyombo vifanye kazi.